Mimi kwa majina naitwa Catherina Robert au Mama Mchungaji Makima hapa Kalebezo. Mimi kama ni mama ambaye nimependa sana mafunzo haya ya ujasiriamali. Mafunzo ya ujasiriamali yanatutoa mama katika hali ya umaskini na kutupeleka kwenye hali nzuri. Sasa basi tunamwomba sana Eric Shigongo aendelee kutuwezesha sisi wa mama ili kusudi tuweze kusonga mbele. Tulikuwa hatujawahi kufundishwa mafunzo kama haya Kalebezo. Kalebezo tumekaa katika hali ya duni sana ya kimaisha, lakini kwa sasa hivi wamama kwa mafunzo haya tutajikwamua na tutaendelea. Ndio maana nimependa kumshukuru sana Shigongo kwa mafunzo kama haya. Pale Mwanza niliwahi kuona tunaambiwa mafunzo tutoe 20,000 eti ndio tupate mafunzo, lakini kwa Kalebezo hii tumepata neema kwa mbunge wetu Shigongo ametoa ni bure. Sasa wamama tushindwe tu kuichangamkia hii fursa. Wamama tuchangamkia hii fursa. Sisi kama wamama, ukatili majumbani unasababishwa na kukosekana ajira. Kama tukiwa na ajira wamama, ukatili majumbani hautakuwepo, kwa sababu mama atakuwa na ajira, atakuwa na hela yake, kwa sababu anatengeneza hizi sabuni nani, mafuta nini. Kwa kweli namshukuru sana Eric Shigongo.
Naitwa Stanislaus Fupe. Tumesikiliza kwa makini sana, maana Kalebezo ninavyokumbuka hatujapata tena semina kama hii ya wajasiriamali. Hii ni mara ya kwanza. Ndipo maana ukiangalia kijiji chetu kinabaki nyuma kwa sababu hatuna mwamko wowote. Lakini kwa hivi sasa leo mbunge huyu ametukumbuka na tumuombee awe na mawazo kama haya, na Mwenyezi Mungu amjalie uzima na amnyoshee mkono na kazi yake aendelee kutenda.
Mimi kwa majina naitwa Yasinta Paulo, nimetokea katika kijiji cha Kalebezo. Tuko hapa kwenye semina ya ujasiriamali. Tumejifunza kutengeneza sabuni na tunaomba tuendelee kujifunza. Kwa kweli mbunge tunampongeza kwa hii fursa ambayo ametupatia kwa hizi siku mbili. Kwa kweli mimi nilikuwa napenda mbunge atuongezee siku nyingine ambazo tunaweza tukajifunza zaidi, kwa sababu hizi siku mbili kwa kweli hazijatutosha. Na pengine tulikuwa tunaomba mbunge wetu atuletee mashine angalau hata ya kutotolesha kuku ili ujasiriamali uweze kutuwezesha zaidi. Na pia tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumwezesha azidi kuleta zaidi ya hivi.
Kwa majina naitwa Baraka Pastori. Kwa sisi vijana katika ajira hii ya semina tumejifunza vitu vingi. Kwanza vinaongeza ajira kwa vijana kwa sababu Mheshimiwa mbunge ameturahisisha kazi ya kuweza kutupatia miundombinu hii ya semina, kwa sababu tunahitaji na vijana wengine waweze kujifunza hili, kwa sababu inaongeza ajira kwa vijana. Na pengine labda namuomba mheshimiwa aweze kutuletea vifaa viwe karibu ndani ya wilaya yetu ya Buchosa hii. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mheshimiwa Shigongo ameweza kutupatia hii fursa na maeneo mengine, na ningependa hata vijana wengine waongeze kujifunza hili, na kwa sababu naongeza ajira pia na kipato cha taifa letu tunaweza kukua.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.